Natumai uko salama pote pale ulipo msikilizaji. Ni asubuhi njema hii, kipindi ni Good Morning Africa. Siku nyingine, nafasi nyingine ya kuwa na malengo mapya. Na labda jana uliweza kuanguka, mimi ningependa kukufahamisha tu kwamba hivi hakuna maisha yasiyo na kufeli sehemu fulani. Inategemea unatafsiri vipi kufeli kwako. Je, kufeli ni alama ya katika hatua ya kuwezesha wewe kusonga mbele, au kufeli ni alama ya kukuondoa hofu ili kufanikiwa zaidi? Inategemea unaona nini ndani yako. Usisahau, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona leo wewe umeshindwa, basi wewe ni mtu wa kushindwa. Ukiona wewe ni mtu wa kufaulu, basi wewe ni mtu wa kufaulu. Hata katikati ya mazingara ambao unaona kwamba hapa hamna, hakuna maisha yasiyo na kufeli sehemu fulani. Inategemea unatafsiri vipi kufeli. Je, kufeli ni alama ya kutokuweza tena, au ni kufeli ni alama ya kuondoa hofu ili ufanikiwe zaidi? Inategemea unaona nini ndani yako. Usisahau, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na ndio maana nikakueleza jana kwamba kuna vitu ambavyo ni tano ambavyo unavihitaji sana, vitakusaidia. Kitu cha kwanza hiki ni kuwa mtu ambaye ana akili ya kifedha. Money smart. Money smart. Najaribu kutafakari kwenye maandiko, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa jina huyu ambaye alikuwa ni Yusufu. Akamweleza Farao ama Fero ukipenda kwamba wao wanatoa ushuru 20 ya ile nafaka wakati ule wa mavuno tele, ili kuweza kuwekeza, msikilizaji, kwa sababu kiangazi kinakuja pale mbele. And sometimes I look at this and I see the principle of building an emergency fund or saving service to reserve when times are good. Unajua wakati ambapo mambo yanakwenda vizuri, when someone ukiwa kwenye peak ya maisha hauwezi kuona kitu ambacho namna hiyo nazungumza, kwa sababu unajua kwamba end month utapata na mwajiri wako na atakupatia posho lako. You don't see anything there. Lakini saving during supplies, wakati ambapo kuna mavuno tele. Yusufu alikuwa na knowledge ya money smart. Alikuwa na knowledge ya money smart, msikilizaji. Alikuwa na uwezo wa kuweza kujua kwamba ndani ya Zaburi, ni kitabu hiki cha Mwanzo natumai 41 kimebeba maneno haya kuwa money smart is a principle. It is a strategy, dear listener. Sasa huyu anafafanulia Farao ndoto na anamweleza kwamba tukifanya hivi na vile na vile na vile na vile tutakuwa vizuri hapa mbele. Anakuja na solution. Asubuhi ya leo jiulize, unapoenda kwenye mwajiri wako pale, unakuja na solution ama unapeleka pale burden, ama ni tumbo lako ambalo unalipeleka pale? Are you putting an input or solution to that company this morning? Umeandikwa labda na unajua wakati mwingine kwa nasikia kwamba mtu ameandikwa kuuza nguo katika eneo fulani. Sasa badala ya kuuza ile nguo la ule tajiri, anaenda kununua zake kule Eastleigh na anaamua kuenda kuuza pale. Yeah. Yaani hamna kitu ambacho kimefanyika. Na people always miss their mark because of this or their blessings. Kitu cha pili ni kwamba strategic resource management. Huyu mtu ambaye alikuwa na mtu ambaye wakati ambapo unasema kwamba wewe ni money smart, you have to have what you call a strategic resource management. Hakuweka tu nafaka peke yake.
Aliweza kuweka mkakati strategically, kwa sababu wakati kiangazi kitakavyo wadia, aliweza kwamba hii nafaka ambayo tunaweza kui preserve kwenye grain reserves itatusaidia sana, itatusustain sana. Yeah? Wakati ambapo uko kwenye peak ya maisha, asubuhi ya namna hii unapoamka, are you strategically or are you putting what we call a strategic resource management? Kwa sababu hakuna kipindi ambacho kitakuja tu maisha yako yatakuwa mazuri tu, hamna. Kuna kipindi ambacho ni cha shida. Na shida hazipati wanyama, zinapata wanadamu. Shida huwa haipati wanyama, inapata wanadamu. Kitu kingine ni kwamba kwenye ile money is money, asset diversification. Asset diversification. Yusufu alikuwa anajua kwamba wakati fulani vitu vitakuja viendi. Sasa wanauza, walikuwa wanauza, wanawapatia chakula, wanapeana mifugo yao, hata mashamba yao, kwa sababu ya leba. Alitengeneza kitu ambacho kinaitwa long term economic wealth, recurring revenue streams for the ruling government. Kiongozi yote lazima awe na nafasi ya kuweza kujua kwamba long term revenue inakuwa namna gani, long term revenue inakuja namna gani. Alikuwa mtu ambaye alikuwa ni ethical leader, alikuwa na ethical leadership, kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi. Huyu kijana ambaye alikuwa ni Yusufu alikuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi. Aliwapatia fursa wale ambao ni wakulima waweke 80% kwa sababu ya matumizi ya familia zao. Anawaambia leteni 20, lakini 80 ni yenu. Money smart. Money smart. Money smart. Kitu kingine kwenye maandiko, kuna kitu ambacho kinaitwa people smart. Kifunguo cha pili ambayo ni people smart. Hawa ni watu ambao kwa njia moja ama nyingine ambao wamefaulu sana na wanakuwa na uwezo mkubwa sana, msikilizaji, kwenye maeneo mengi sana. Mojawapo ya maeneo haya ni ile ambayo nasema kwamba interpersonal skills. Walikuwa na taaluma zao, walikuwa na skills zao, walikuwa wanatatua wasema kwamba changamoto ambazo zilikuwa zinaibuka. Walikuwa wanatatua, ya? Walikuwa wanatengeneza, wanasema kwamba kutengeneza madaraja, building strategic relationships, mahusiano, being people smart. Katika maandiko mimi nampenda sana huyu ambaye ni Abigail. Abigail kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza pale 25. Abigail wakati ambapo mume wake anaweza kumtusi mfalme Daudi, anamtusi mfalme, anamtusi Daudi, na anakataa kutii. Huyu mwanamke alikuwa na ile kitu ambayo ni kwamba the conflict, yeah? The strategy. Aliweza kumwendea mfalme Daudi na zawadi akiomba radhi kwa sababu ya mume wake ambaye alikuwa ni mpumbavu sana. Alikuwa na kitu ambacho kinaitwa smart move. She reminded David that shedding blood in anger will damage his future reputation as a king. Kuna mtu ambaye ni Nehemiah, ambaye wengi wanamfahamu sana, visionary motivator. Good morning Africa, asubuhi namna hii. Nehemiah successfully mobilized a demoralized, exhausted population to rebuild Jerusalem walls in just 52 days. You must be people smart. Na mtu ambaye ni people smart, the conflict, the people were fearful, broke and surrounded by mocking enemies. Walikuwa wamezungukwa na watu ambao wanawatesa sana. Na hapo wakati mwingine unaweza kuwa tunatembea kwenye kijiji, unaona kwamba hapo unahitaji kubadilisha nini? Yeah. Yeye Nehemia alikuwa anaishi maisha ya starehe sana. Alikuwa anakaa vizuri sana. Lakini alisikia ukuta wa Jerusalem umeanguka, akajua hapa hivi tumeanikwa kwenye maadui, na maadui wetu. This morning you have to ask yourself, what are you doing? Uliingia Marekani hapa, uliingia UK hapa, hata wengine wako ng'ambo ya Uganda, Kampala, wengine Dar es Salaam, wengine namna hiyo, hata ni South Africa wanafukuzwa, lakini hawakukumbuka nyumbani. They did not do anything back at their home. Nehemiah alikuwa na kitu ambayo inaitwa he was a people smart. The strategy. He listened to their grievances first. Alisikiliza kwanza, akawasikiliza vizuri, then akaweza kuandaa, akaandaa families to repair the section of the wall closed to their own homes. Aliweza kuandaa. I don't know this morning. The move was smart. Hawa ni watu ambao walikuwa na nafasi, wakawa na uwezo, wakawa na fikra ya kuona kwamba tutatengeneza kitu fulani. Esther, the patient strategist, alikuwa mtulivu sana. Alitumia muda wake vizuri, the perfect timing, protocol and hospitality to save our people from death decree. This conflict, the king tops advice ambaye ilikuwa ni Haman, alikuwa amepanga mambo yake ya kuweza kufanya, kuweza kuwamaliza wale Wajiu wote, wale Wajews wote. Lakini Esther aliangalia kule kule, akavunja protocol. Alienda kwa mfalme pasipo kualikwa, lakini hakukimbilia kufanya maamuzi, hakukimbilia kuweza kuhukumu, making accusation, no. Alitengeneza karamu. She hosted two private banquets for the king and Haman to lower their guard. Aliwatengenezea karamu. A smart move. Alitumia kile wanasema kwamba kwenye psychology, making the king feel exclusive and powerful before revealing that Haman's plot will directly harm her. Hawa ni watu tu wachache ambao na kwamba walikuwa watu ambao very people smart. David, the relationship builder, alitengeneza mahusiano mengi sana kabla hajakuwa mfalme. David navigated a toxic jealousy workplace under King Saul. Wivu haijaanza leo na haitaisha leo. Wivu tu haijaanza leo na haitaisha leo. Hiyo kwenye ofisi unayoenda kuna mtu anatamani ufutwe kazi. Hiyo ofisi ambayo unaingia leo asubuhi hiyo umeandikwa. Kuna hiyo biashara ambayo umeifungua, kuna mtu anasema hiyo biashara ifilisike ama ikuwe ya kwake. Hicho ambacho wewe unacho na unakichezea, kuna mtu ambaye anaomba usiku na mchana. Hata wengine wanaenda kwa waganga ndio isifaulu. Hiyo nyumba unajenga, kuna mtu ambaye anaomba usiku na mchana hiyo nyumba isifike kwa rindo. King Saul alitamani na akafanya usiku na mchana kuweza kumwangamiza Daudi kwa sababu ya wivu. Wivu tu. David built a deep alliance, dear listener, asubuhi ya namna hii with Saul. Saul's son Jonathan. Na akaweza kushinda ile loyalty ya soldiers wale ambao walikuwa Saul kwa sababu ya uvumilivu, unyenyekevu tu.
Mtu mnyenyekevu huwa anainuliwa. Mtu mnyenyekevu huwa anainuliwa. Mungu anaangalia moyo, haangalii mwili. Daudi alikuwa na moyo mzuri sana, japo alifanya mengi ambayo yalikuwa hayapendezi kushinda hata Sauli, lakini alikuwa mtu anavunjika. Anavunjika. Hakuwakanyagia wengine chini. Alikuwa mtu wa kuvunjika sana. Even when he had a chance to kill Saul, hakuwa na muda wa kuweza kumwangamiza Sauli, alimwachilia tu, na nchi ikawa na heshima kwa sababu ya maamuzi yake. Kuna Paulo hapa ambaye kwa njia moja anasema kwamba alikumbana na ile anasema kwamba cultural chameleon, lakini alikuwa na usemi mkubwa sana. Mafundisho yake ukiangalia alikuwa mafundisho. Mimi nashukuru Mungu kwa muda wangu mfupi sana wa hii dunia ambayo nimeishi kufikia leo, amenipatia neema ya kusoma maandiko, na labda alitaka niweze kuwa mtu wa kuweza kuwa impact. Yeah. One of the things that huwa napenda kusema kwamba I would like to, afadhali I would like to be an impact person than an income person. Nisiwe mtu wa kutaka pesa na kuona kwamba pesa ndiyo nitawale. Wacha nikajenge mioyo ya watu. Hata leo Mungu akiniita niwe nimejenga watu mioyo, watasema kwamba kuna mtu aliishi hakupenda pesa. Na mimi huwa sipendi pesa. Sisemi pesa ni mbaya, lakini pesa ikiwa ndio inakurula akili yako, utahangaika sana kuitafuta. Lakini ukijenga impact, pesa itakutafuta. Hata ukiwa makaburini, wanasema bwana, kuna mtu alipita hapa. Yeah? Utatafutwa hata kama uko naishi ghetto. Daudi alimtafuta mtu ambaye alikuwa Oh my God. This morning kuna kitu ambacho kinaitwa Book Smart. Kuna kitu ambacho kinaitwa Book Smart, na mwalimu ama pastor wangu wa home cell wakati wote huwa anapenda kusema ni lawyer by profession. Fanya masters na anaendelea. Wala encourage watu kwamba soma. Hajaishia hapo kwa degree na ni lawyer, masters, na anasema bado anaendelea na safari. Mambo yamefichwa kwenye vitabu. Hata ukiwa wewe ni mzee, soma Gumbaru. Mtihani unakuja unachanganyikiwa, lakini wewe soma Gumbaru tu. Mimi nasoma Gumbaru sasa ya theolojia. Sikuamini naweza fika kwenye viwango ambayo nimefika. Lakini Mungu ana sababu zake. Daniel alikuwa mtu ambaye amesoma. Alikuwa book smart figure in the Bible, possessing extraordinary academic intelligence, linguistic mastery, and technical skills. This Daniel that we are speaking, when we read the book of Daniel 1:4, he and his friends are specifically chosen because they were well informed. Walikuwa na uelewa. Leo hii watu wanakataa kusoma magazeti, wanakataa kusoma vitabu, kuingia kwenye library, wanakataa kuangalia majarida na kusoma. Hawajui sheria za nchi zinakaa namna gani, wanakataa. Yani, wanasema ukitaka kuficha kitu, wafiche watu, wafiche kwenye vitabu. Wafiche, hata wengine wasomi Biblia. Wanasoma Biblia mstari mmoja, hawasomi Biblia kuielewa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mungu alikuwa na madhumuni yapi wakati ambapo anawatumia watumishi wake kuandika vitabu? Daniel excelled in brutal competitive foreign education system after being exiled to Babylon. Mtu amekuwa ni mkimbizi, lakini katika ule ukimbizi alikuwa na ile kitu ambacho ni brain power.
Alikuwa 10 times better in wisdom and understanding kushinda wale ambao ni professional magicians, astrologers in the entire kingdom. Kusoma tu vitabu, kusoma majarida, kusoma magazeti, yaani siku inakupita haujui nini inafanyika duniani. Hata sasa hivi mitandao imekuja, unaweza soma gazeti la mtandaoni, unaweza noa bongo lako. Solomon alikuwa the polymath and scientist. Huyu King Solomon ambaye tunamfahamu is famous in supernatural wisdom, but he was also a highly dedicated academic researcher and a writer. Na profesa wangu mmoja ambaye ni John kutokea Australia akawa anatueleza kwamba huyu Solomon aliandika vitabu vile Proverbs zile 3000 na nyimbo 105, nyimbo tu. Akawa na cement kwamba ile place yake a light literary figure. Alikuwa brilliant botanist and zoologist, akiwa anafundisha yale mafunzo extensively, yale mafundisho ya plant life kutoka ile magiant cedars of Lebanon to hyssops, hata ndege na and fish. Moses alikuwa elite administrator. Kabla ya kuongoza wana wa Israeli, huyu Moses alikuwa na formal education available in the ancient world. Sababu kitabu kile cha Acts 7:22 itakueleza mambo mengi sana. Achievement ambayo alikuwa naye, loyalty. He was educated in all the wisdom of the Egyptians. Alikuwa anafahamu wa Egyptian namna gani. Alikuwa na ile global leaders in mathematics, engineering and astronomy and law. Paulo alikuwa classical intellectual. Apostle Paul was highly credentialed legal scholar and academic elite long before his ministry. Leo Mungu angekuwa wewe ni lawyer, lakini Mungu anakuelekeza kwenda kufanya huduma, usikatae. Wewe hujui mbona ukaanza kwa hiyo kazi ambayo ulianza nayo, alafu baadaye Mungu akuelekeze katika kumfanyia kazi, kwa sababu Mungu anachagua watu na makusudi kuambatana na ile ministry ambayo ameweka ndani yako. To me, I know what God has called me to be, to impact people. And that one I will do until my last breath. Huyu Paulo alisomea pale maeneo ya Jerusalem under Gamaliel, prestigious and celebrated Jewish law professor of that era. Na alikuwa na fluent in multiple languages, deeply read in secular Greek philosophy, possessed a razor sharp legal mind. Na hii ikampatia nafasi nzuri sana hata kuandika vitabu vile ambavyo aliandika vile vya Warumi. Alikuwa ni masterclass legal briefs today. Ezra, meticulous researcher. Ezra alikuwa very brilliant academic scribe who specialized in textual preservation, analysis and education. Ndio huyu alikuwa ni pasha ndio, lakini alifanya kazi ya Mungu kwa kujituma. Alikuwa na ile skill ya law. Kwa hivyo tumesema kwamba mtu unakuwa ni money smart, unakuwa ni people smart, unakuwa ni book smart. Kuna kitu ambacho kinaitwa street smart. Tutachukua.
Chukua muda kwa sababu tunaelekea kupokea taarifa ya habari. Hii street smart utaipata kwamba kuna mtu ambaye kwenye maandiko anaitwa Yakobo. Ukimwangalia vizuri sana figure in the Bible, aliepuka sana mitego mingi sana. Alijua kusoma watu. Na hiyo kitu mimi nashukuru Mungu ninacho. Kueleza kwa hapa hivi, we usifikiri mimi ni mjinga wakati ambao unanipatia ndengu. Ninaelewa kitu ambacho nakifanya. Creative loopholes to survive when the odds are stacked against you. Unaweza ishi vipi katika mazingira ambayo hustling inakuwa ni ngumu, survival inakuwa ni ngumu? Utaishi vipi usipokuwa unamtegemea Mungu katika mazingira kama haya? Utashindwa, utakufa. Ndio nasikia wanasema kwamba we are help of the God. Ni Mungu ametusaidia kusoma, ni Mungu ametusaidia kuwa na uelewa wa vitu, hata vitu vingine, hata ukiangalia wewe kwenye karne yako na jamii yenyu haungeanzisha, haungefanya, haungekuwa na hiyo nafasi, na hata mazingira bado inakufinya na kuambia uwezi. Hata ukiwa na anko yako ambaye unaona kwamba huyu ni mtu wa ukoo anaweza kukusaidia, bado atakuchallenge, atakuambia sasa enda tafuta hii. Yeah? Yeah. Mimi niko tayari kusponsor, niko tayari kutoa pesa za wafanyakazi, niko tayari kufanya hivi na hivi, niko tayari, lakini hii enda tafuta ambacho natarajia yeye akupatie. Atakwambia niko tayari ya kufanda wafanyakazi, ya kununua vyombo, niko tayari, lakini hii enda tafuta. Hapo ndo niligamua siku moja kwamba usimtegemee mwanadamu, we mtegemee Mungu aliyekupatia picha halisi. Watu ambao walikuwa vile vile katika maandiko ambao walikuwa namna street smart, mtu kama Rahab. Singependa kwenda sana, nataka kwenda kwenye taarifa ya habari. Wale ma midwives wa Shifra pale na vile vile Power, wale wa midwife walikuwa ni watu wazuri sana. Yeah. Wale ambao ni Magiobonites, the master con artist, walikuwa watu wazuri sana. Vile vile Daudi, the master of psychological warfare, walikuwa watu wazuri sana. Na mwisho ni spiritual smart. Spiritual smart. Hii siwezi nikaelezea kwa sababu ni kitu ambacho kinajulikana. Mpendwa, huwezi kufaulu kwenye dunia sasa wewe kama upendi kumpendeza Mungu na kuomba. Elijah kwenye maandiko alikuwa spiritual smart, a prime example of spiritual smart figure in the Bible, demonstrating an advanced understanding of spiritual authority, discernment, and the invisible laws of God's kingdom. Being spiritual smart is a scripture goes beyond simple pity. It means having a sharp sensitivity to the Holy Spirit. Ndio nami nakuambia kwamba kuna vitu unaweza fanya na mimi nikaviangalia tuna ndani katika ulimwengu wa kiroho nikapata jibu. Understanding the root spiritual causes behind physical problems and knowing how to access divine power through prayer and faith and fasting. Kuna vitu haviwezi ondoka tu kwa kusema. Kuna milima haiwezi ng'oka kwa kuongea. Kuna maono haiwezi timia. Kuna maono makubwa yatatimia. Maono hayatimii kwa mdomo, kwa sababu attack iko kubwa sana ya hiyo maono. Attack iko kubwa sana. Hata umeanzisha tu biashara ya kuuza mahindi kwa barabara, utapata mtu ambaye anatamani hiyo mahindi pia yauze, na anataka auze, wewe uende ulale njaa. Angalia vitabu vile vya King, First Kings 17:18, Elijah, Mary of Bethany, Elisha. Hao ni watu ambao walikuwa spiritual smart. Anna the prophetess, John the Baptist, spiritual smart. Watu ambao wanaweza kusaidia sana. And this morning Nafahamu kwamba Mungu na makusudi mengi sana kwenye maisha ya kila mtu. Those are the keys of being smart. Mtangulize Mungu wa kila kitu ambacho unakifanya, na hata kisipotimia anabakia kuwa Mungu. Usikose kwenda kanisani kwa sababu ulimwomba Mungu akupatie mchumba na hujapata, ama ulimpata lakini anakuwa ni kichaa. Usikose kwenda kanisani kwa sababu pale kanisani hata wakupatii nafasi. Kuna mtu amekataa kuingia kanisani kwa sababu alinyimwa nafasi ya kuimba. Sasa unamkasirikia mchungaji. Wengine wameingia kazini leo na hawapendi hiyo kazi kwa sababu mdozi anamgombanisha kila siku. You need to pray and allow God afanye will yake.